Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea kanyumba ka ghorofa, kanyumba ka shambani, kanyumba ka mbao. Kama ambavyo unaweza ukaona ni kanyumba kazuri ambako unaweza ukajenga shambani kwako na everything au kila kitu kikawa vizuri kabisa. Kama ambavyo unaona katika muonekano wa picha, ni kanyumba ambako sio kwa kusema kwamba utaishi hapo kwa muda wote au kwa kipindi chote. Ni nyumba ambayo unaweza ukaitumia kwa muda tu wakati ambao utakuwa ukifanya jambo fulani, au ni nyumba ambazo unaweza ukazijenga kama apartment kwa sehemu ambako watu wanakuwa wanaenda kutembelea. Kwa mfano, labda una eneo lako ambalo watu wanakuwa wanatembelea mara kwa mara, kwa hiyo unaweza ukajenga kanyumba haka kwa ajili ya watu hao. Una shamba lako ambalo ni shamba kubwa, unapata wageni mara kwa mara, kwa hiyo kanyumba kama haka kanakufaa kuhakikisha kwamba wageni wako hawakosi mahala salama pa kuishi. Sio lazima mgeni aende kwenye hoteli, anaweza akabaki shambani kwako na akakaa kwenye nyumba ambazo wewe umeziandaa na zikawa ni nzuri, na mgeni wako akajisikia yuko vizuri na yuko nyumbani, akajisikia yuko sehemu salama kabisa, kwa sababu ni nyumba ambazo ni za kisasa kama ambavyo unaona, na tunavutia na tunamfanya mtu anaishi katika nyumba hizi basi ajisikie yuko comfortable, asijisikie kwamba yuko porini au yuko mashambani. Sasa tu nikupe mchongo kwa wewe ambaye unaishi mkoa wa Katavi, unaweza ukafollow Dalali Mpanda kama unahitaji kiwanja. Kwa hiyo kama unahitaji kiwanja, Dalali Mpanda wao wanahusika moja kwa moja na uuzaji wa viwanja katika mkoa huo wa Katavi. Watafute wao, kwa sababu unaweza ukajikuta una shida siku nyingine na ukapata wakati mgumu kuwapata, ila kama utakuwa umewafollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa hiyo unaweza ukawa unaona updates zao wanavyokuwa wana post, itakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kuwapata na kujua au kuweza kupata namba zao za simu kirahisi, kuweza kuwatafuta uweze kupata kiwanja chako. Sasa hapa sitaongea sana kwa sababu video hii ni ndefu na inaonyesha ramani zaidi ya moja, kwa sababu tuna ramani mbili za shambani. Kuna hii ya ghorofa na kuna moja ambayo sio ya ghorofa. Naomba nielezee haraka haraka ili tuweze kwenda na muda. Haka ni kanyumba ambako kama unavyoona, hii ni floor plan yetu. Ni jengo la ground floor la chini kwenye kale ka ghorofa ketu. Kama ambavyo unaweza kuona ni huku chini tunakutana na sebule kubwa, lakini tuna meza yetu hapo ambapo unaweza kukuta labda kuna jagi la kuchemsha chai. Hii sio sehemu ambako mtu anaweza kukaa akaweka store akaweka kila kitu, hapana. Hapo kama kuna meza yetu hapo, tutakuwa na baadhi ya vitu kwenye meza hapo kwa ajili ya kuandalia chakula, kama ni breakfast au chakula chochote kile pale ambacho kinaweza ikaandaliwa kwa haraka. Lakini pia ukiangalia kuna sebule yetu pale, mtu anaweza kukaa watu wawili watatu kwenye kochi letu lile. Lakini pia ukiangalia jengo letu hili tuna public toilet, choo cha umma na chumba kimoja kwa upande wa chini au upande wa ground floor, pamoja na passage au stair, ile ngazi ya kuelekea juu ya jengo letu hili kama ambavyo unaweza kuona kwenye ramani yetu hii. Na upana wa jengo hili kwa ujumla, iwe ni chini mpaka juu, ni upana ni mita 6.6 na urefu mita 4.6. Sasa hapo unaweza kuona namna gani ambapo kanyumba sio kubwa sana, ni kanyumba ka kawaida na ni kanyumba kazuri kana kuvutia, kwa sababu kama umeona katika picha ya utangulizi pale, na hapo mbele nitakuja nikuoneshe picha nyingi zaidi za jengo hili ambalo utaliona, utafanikiwa kuliona kila engo, na nitakuonesha vizuri kwa uzuri kabisa kuonyesha kwamba hakuna kinachobakia, hauwezi ukabaki na maswali yako. Na hii ndio mpangilio wa ground floor. Kwenye front porch pale tumekuwekea kuna tunazosema ni kiti au bench ambalo linaweza likakaa zaidi ya watu wanne hapo kwa ajili ya kupiga story mbili tatu, tubadilishane mawazo, tunywe soda, tunywe bia, tufanye assignment, kwa sababu shambani unaweza ukawa umefika sehemu kwenye mashamba makubwa, kuna baadhi ya kazi ambazo unaweza ukawa unazifanya, iwe ni planning, unafanya jambo lingine ambalo linatakiwa ufanye site, unaweza ukafanya hapo. Na hata kama ni ndani ukiwa umetulia kwenye sebule yako pale, unaweza ukafanya hivyo ukiwa unachemsha chai yako na kila kitu kikawa vizuri kabisa. Sasa hii ndio ramani ya first floor, yani floor ya kwanza. Tunakutana na passage, ile njia yetu au stair ya kupanda juu ya jengo letu na au ngazi kwa Kiswahili. Vile vile tunakutana na sit out pale. Ni kale ni ka veranda kwa upande wa juu. Nafikiri kwenye picha zile, picha ya utangulizi kameonekana vizuri, lakini kwenye picha zinazokuja kuonekana hapo mbele utapata wasaa wa kukaona vizuri kabisa namna gani katakuwa kamekaa. Baada hapo ndo tunaingia kwenye bedroom yetu. Na bedroom zetu hizi hatujaweka nafasi kubwa kwa sababu mtu anayekuja kuishi hapa hata kuwa na makabati ya nguo, hata kuwa na vitu vingi ambavyo atakuwa anaambatana navyo, kwa sababu haya ni maeneo ambayo mtu anakuja na kuondoka. Kwa hiyo sasa madhumuni ilikuwa ni kujenga nyumba hii kwa ajili ya shamba. Lakini pia mtu huyu huyu anaweza akajenga nyumba hii kama anahitaji nyumba za watu wanaomtembelea katika eneo lake ambalo anakuwa anatembelewa mara kwa mara. Eneo kama liko porini, liko shambani, iwe ni sehemu ambako wewe unavuna nyuki, unalima. Kwa hiyo nyumba hizi zinakufaa kwa sababu ukijenga nyumba hizi, watu wanaokuja kutembelea shamba lako hawatakosa sehemu za kukaa.
Watakaa hapo hapo na itavutia zaidi watu wengi kwa sababu ni nyumba ambazo ni nzuri na za kisasa. Ukija kuangalia watu wengi sana wamekuwa wakitembelea mashambani kwao, wamekuwa wakifikia hotelini, pengine sasa unakuta hata guest house ziko mbali na shamba lake. Sasa hapo unakuta watu ambao wamekuja shambani kwako wanapata tabu. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha muonekano wa 3D. Jengo letu hili ni la kisasa kabisa kama ambavyo unaona, na sio ghali sana kwa sababu limetumia material ya mbao, na ukija kuangalia kwa mazingira ya shambani mbao zinapatikana, sio jambo ambalo ni debate au kuweza kuweka mjadala, ni kwamba mbao zinapatikana na unaweza ukatengeneza nyumba hizi nyingi zaidi kadri uwezavyo, ili kuhakikisha kwamba wale unaokuja kutembelea shamba lako wanapata sehemu nzuri na sahihi kulingana na hadhi zao kuweza kuishi humo. Jengo kama hili halibagui hadhi, iwe ni hadhi ya juu na hadhi ya chini, pia wanaweza wakaishi kwenye nyumba hii. Kama hapo unaweza ukaiona ni nyumba ambayo ni safi na ni nzuri kabisa. Unaweza kuona mfumo wa bati ulivyokaa, ni mfumo ambao umedizainiwa kisasa kabisa na kulifanya jengo letu lionekane liwe na muonekano nadhifu au muonekano mzuri na wa kisasa. Juu kuna chumba kimoja peke yake na chini kuna chumba kimoja, kuna choo cha umma, kuna sebule na front porch. Ikiwa hata juu pia kuna front porch kama ambavyo unaona porch ziko mbili zile pale, kuna ya juu na ya chini. Sasa katika ramani yetu hii ya juu haina nafasi kubwa au haijapewa kipaumbele kikubwa sana kuweza kukaa watu pale juu, ila hii ya chini pia imeweza kufanya hivyo. Lakini pia mtu wa juu anaweza akakaa pale na watu wawili watatu kuweza kubadilishana mawazo, nayo pia inaruhusiwa kwa sababu hii ni nyumba ya mbao na ni nyumba ambayo iko imara kweli kweli, kama ambavyo tunaweza kuidesign kwenye ramani yetu hapa unavyoweza kuiona. Ramani kama hizi na zingine nyingi unaweza kuzikuta mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Nikuombe tu usiondoke kwa sababu kuna ramani nyingine inakuja. Hii ni kwa ajili ya wale wenye fedha, wenye uwezo wa kujenga kajengo ka ghorofa kama haka. Kuna mwingine anasema bwana, mimi sina uwezo wa kujenga kajengo ka ghorofa hapa, kwa hiyo mimi siwezi tena kujenga nani nyumba ndogo shambani. Hapana, usiwe na shida, usiwe na wasiwasi, kwa sababu nyingine inakuja tena. Na nimeleta ramani mbili kuhakikisha kwamba napunguza zile idadi ya videos zinakuwa ni nyingi sana. Sasa tukiwa tunafanya 2 in 1 sasa hivi itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu ramani tunazoziandaa ni nyingi sana. Jengo lenyewe ni hili hapa. Unaona kalivyo kadogo, ni ka kawaida sana ukikaona kwa nje, lakini kwa ndani unapata vyumba viwili vya kulala, unapata eneo la jiko la mtu atakapopikia, na ni kama jiko lake ni kama niweze kuelezea kwa ni jiko la jengo letu lile la ghorofa la mwanzo. Kwa hiyo hata hii pia jiko liko vile vile na choo cha public. Kwa hiyo na hapa unavyokaona haka kuna vyumba viwili vya kulala, choo cha public pamoja na sebule, ikiwa na sehemu ya kukaa pamoja na jiko kwa ajili ya kupashia chakula na vitu vingine vyote, na pia kuna ka sehemu kwa ajili ya kukaa kupiga story kama hapo unavyoona hapo. Unaweza mkakaa hapo kupiga story mbili tatu, kubadilishana mawazo, vitu vingi sana unaweza ukafanya ukiwa hapo. Naomba nije nikuoneshe ramani yake, lakini pia huko mbele nitapata wasaa kukuonesha picha zaidi za kajengo haka kashambani. Nikukumbushe tu kwamba unatakiwa kuwa follow Dalali Mpanda kama unahitaji kiwanja na ukiwa mkoa wa Katavi, kwa sababu wao wanahusika na uuzaji wa viwanja katika mkoa huo. Ukiwatafuta wao, tambua kwamba upo sehemu salama na ni uhakika wewe kupata kiwanja ambacho hakina shida shida, hakina migogoro wala tabu ya aina yoyote pale. Kumbuka watu wamekuwa wakiingia kwenye matatizo mbalimbali kwa sababu ananunua kiwanja pengine hajui muuzaji ameuza mara ngapi, na mtu wengine wamekuwa wakifanya biashara hii kama wakifanya hii jambo kama biashara, mtu amekuwa akiuza kiwanja chake zaidi ya watu watatu wanne. Sasa hii inaweza ikakufanya wewe ukapoteza pesa, lakini pia kikubwa zaidi ni kupoteza muda ambao wewe uliwekeza wakati ambao unatafuta eneo hilo. Sasa ili kuepuka hilo, watafuta Dalali Mpanda. Wao wanafanya research, wanafanya utafiti. Mtu ambaye ni mdanganyifu kwenye masuala ya ardhi, basi wao wanamtambua, na mtu ambaye ni mkweli anatambulika kwa sababu wao hawafanyi kwa kukurupuka. Watafuta leo ili uweze kupata kiwanja ambacho ni sahihi na kiwanja kisichokuwa na shida. Kwa hiyo haka sasa ndio karamani kenyewe kama ambavyo unaweza kukaona. Ni kako simple. Tunakutana na sebule hapo hapo kwenye front porch tumeweza kuweka nako, tumeweza kuweka couch kwa mtu watu wawili watatu wanaweza kukaa hapo. Lakini tukiweka bench kama tulivyoweka kwenye ile ya kwanza, wanakaa hapo watu zaidi ya wanne. Wanaweza kaa watu wanne. Ukiangalia sebuleni napo pia tumeweza kuweka mpangilio ni ule ule. Sebuleni mtu atakaa kuweza kuangalia TV, mambo mengine yatakuwa fresh, lakini pia kutakuwa kuna sehemu kwa ajili ya yeye kuweza kuchemsha chai, kupika chakula ambacho kinaweza kikaandaliwa kwa haraka. Upande wa pili sasa tunakuja ni upande wa vyumba. Vyumba viwili vya kulala. Sasa haka kameongezewa kitu kimoja. Ile nyumba ilikuwa ina mlango mmoja tu wa kuingilia ndani, hasa kwa upande wa chini wa ground floor, lakini haka kanyumba hapa kuna kuonesha sasa hivi kana milango miwili, kuna mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea. Kwa hiyo sasa unaweza kuona namna gani ambavyo hautaki kukata tamaa, kwa sababu kila Ramani ya hadhi tofauti tofauti ipo. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuona kama mimi nina pesa kidogo, ramani yako ipo, wewe hata usiwaze. Na inakuwa inapendeza, inakuwa inavutia vizuri sana. Kama ambavyo unaweza kuona hapa. Unapoingia upande wa kulia unakutana na kuna choo, kuna bedroom ya kwanza na kuna bedroom ya pili. Kwa hiyo hata wewe ambaye hauna pesa sana, unaweza kutumia pesa kidogo kujenga karamani haka. Unaona picha zake ndo hizi hapa, zinavutia na ni nzuri kabisa. Hizi picha zinaonyesha engo zote za jengo hili. Na unaweza ukajenga kajengo haka zaidi hata ya kamoja. Unaweza ukajenga majengo 10 kama haya kwenye eneo ambalo unajua hapa nakuwa natembelewa zaidi. Lakini pia kwa wale watu ambao wanapenda ubunifu, unaweza ukaifanya kama kuwa guest house kwa wale ambao wana guest za vijijini. Haka kakawa kama guest house, unazijenga kama apartments. Ukizijenga zikawa 10 hizi, unapata wateja ambao watakuwa wakija kutembelea sehemu ambao wanajua hii sehemu ya kitofauti, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipenda sehemu, kwa sababu ukiangalia kwenye majengo ambayo ni guest yanajengwa vijijini, jengo linakuwa na ukuta, dirisha ni dogo kama la gerezani. Sasa unakuta mtu unapokuwa ndani unakosa hata ile hewa, ule uhuru wa kujiachia unapokuwa ndani. Sasa ukiwa ndani ya nyumba kama hii lazima ujiachie. Na unajua kabisa kwamba karamani haka hakana hata gharama sana kukaandaa. Kwa hiyo unaweza ukajenga turamani kama hutu tukawa hata 15 tu ambao hivi. Hakikisha tu kunakuwa na fence, usalama unakuwa ni wa kutosha. Usalama kama uko wa kutosha, hii ni idea nzuri kabisa ya guest house. Ukipata guest kama hii yenye turamani kama hutu, watu wawili tu watakuwa wakikaa katika nyumba, kwa sababu utakuwa unatumia ni itakuwa ni guest house, na maana kila chumba kitakuwa ni self. Unaweza ukapanga mpangilio huu katika kila chumba ukawa na vyumba vitatu self. Kila chumba vyumba vitatu self. Ukiwa katika na kiwanja chako chenye ukubwa labda wa square mita, ukubwa wa upana wa mita 30 na urefu wa mita 30, unaweza ukajenga tu nyumba kama hutu hata 7. Sasa ukijenga tu nyumba 7 kama hutu kwa vyumba vitatu vitatu, ukipiga 3 mara 7 ni sawa na vyumba 21. Gharama utakayokuwa umetumia kujenga tu nyumba hutu ni sawa na kujenga nyumba moja ya guest yenye vyumba vitano, vyumba sita ambayo utakuwa unatumia tofali. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo utakuwa umepunguza gharama. Kwa hiyo gharama itakuwa imepungua kwa kiwango kikubwa na utaweza kupata wateja pengine kuliko hata wale waliojenga nyumba za tofali, kwa sababu itaonekana ni kitu cha kipekee na ni kitu ambacho ni cha kutalii pia. Kila mtu atatamani aje alale hapo aone ni nini ambacho unakuwa umekiweka. Lakini pia ukiangalia kwa ndani, ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na usiri pia, unaweka ceiling boards kuhakikisha kwamba mtu wa huku anaweza asisikie cha huku. Kuna gypsum boards zinazuia kabisa kelele na vitu vingine vyote. Kwa hiyo nyumba kama hizi zinafaa kuwa kama nyumba ambazo unaweza ukaziweka sehemu ambako watu wanakuja kuenjoy, kufurahia. Huu ni muonekano wa bati. Kwa hiyo hapo unaweza kuona, unaweza kurudia pia video hii ukatazama kule video yetu ya kwanza ya jengo letu la kwanza na video ya pili hii hapa. Muhimu tu kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaziweka kila siku. Lakini pia unaweza ukatupigia simu ukatupa maoni yako. Tunapokea maoni, tunapokea mawazo, tunapokea maelekezo, kwa sababu unaweza kutuambia kwamba wewe unahitaji kitu fulani tukakuandalia kwa namna ambavyo wewe unahitaji. Na namba yetu ya simu ni kama ambavyo unaiona hapo, 0758 260 690, 0758 260 690. Karibuni sana na asanteni kwa kusikiliza. Hii ni Makazi Mpanda. Tufollow mitandao yote ya kijamii, subscribe YouTube channel yetu, uwe karibu na sisi. Hakika yajayo yanafurahisha. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.